Tumerudi Masai, fungua dimba. Naona wajumbe wetu wako makini, wanataka kujua kitu gani kinaendelea katika upande wa mada. Tuambie mada ya kwanza inasemaje?
Mada yetu ya kwanza inasema hivi: mchango wa teknolojia kutoa suluhu katika changamoto za maisha.
Ehe, maisha ya binadamu yanapita katika changamoto mbalimbali katika mazingira yake, na hapo kale ugunduzi wa teknolojia uliweza kutoa suluhu katika changamoto hizi anazozipitia binadamu. Kwa mfano, ugunduzi wa teknolojia ya uhuzi uliweza kuleta majembe, mashoka, visu na kadhalika. Na kila siku zinavyozidi kusonga mbele, napo pia teknolojia inavyozidi kukua na pia kutoa matatizo, kutoa suluhu katika changamoto yanayomkumba binadamu. Masai, ndio maana leo tukaamua kuna swali ambayo tumeamua kujiuliza. Ni swali gani?
Tunatumiaje teknolojia kutoa suluhu katika changamoto mbalimbali maishani kwetu?
Ehe, tunatumiaje? Kijana, hebu tuambie, unasoma? Teknolojia imekusaidiaje katika masomo yako?
Teknolojia mimi kwa upande wangu kama mwanafunzi imenisaidia sana katika vitu vingi. Kwanza katika kusoma, pia napopewa labda homework au quiz yoyote au assignment, pale ambapo kitu chochote kitakachonishinda naweza nikadownload katika simu nikaangalia. Kwa hiyo mimi nahisi teknolojia inanisaidia mimi kama mwanafunzi kwa njia hiyo.
Nafikiri mimi ni mwalimu nafundisha somo la jiografia. Kwa hiyo ninapoingia darasani kufundisha watoto lazima nikae nijiandae. Kwa hiyo kama najiandaa lazima nitaingia katika internet kutafuta material sehemu tofauti tofauti. Sasa hivi kuna maktaba kubwa ambazo unaweza kwenda kusoma, lakini sasa tumeingia kwenye mtandao mkubwa. Naweza nikachukua laptop nikaingia nika search materials, nikapata material mengi, nikaandaa material mengi, nikaandaa notes nyingi, nikaenda kufundisha watoto vizuri. Kwa hiyo nikapata urahisi sana kupata material badala ya kufunga safari kwenda posta, si kwenda wapi kwa ajili ya kwenda library kutafuta materials.
Okay.
Yaani kama teknolojia sasa mimi naona inanirahisishia ya simu. Kama dada ya simu. Simu yangu mwenyewe nimetega alamu saa 9 kamili inaniamsha.
Zamani ulikuwa unaamkaje rafiki yangu?
Yaani unaamka unategemea labda azana.
Kama kawaida yetu hupenda kushirikiana na wadau na wataalam tofauti ili tuzame ndani, tuibuke na mwanga mkubwa katika mada yetu. Twendeni kwenye Zama Ndani.
Teknolojia ina nafasi kubwa sana. Kwa mfano tumetoka kwenye uchaguzi, umeona social media ilivyokuwa, hakuna kitu chochote kilichokuwa kinazungumziwa zaidi ya siasa. Umeona? Ina maana kwamba teknolojia iliwapa fursa ya watu kwanza kuweza kuelimika, kuweza kufanya maamuzi yaliokuwa sahihi, kupata information ndani ya muda mwafaka, pamoja na kufanya mijadala aina mbalimbali ya kijamii. Na vile vile teknolojia ina play role katika mambo mengine, especially katika mambo ya kimaendeleo. Kwa mfano sasa hivi mitandao ya simu imefikia zaidi ya asilimia 74 maeneo ya mijini pamoja na vijijini. Watu wamekuwa wanaweza kuwasiliana, watu wana uwezo wa kutumiana hela na kupokea hela, watu wanapelekeana taarifa za mambo mbalimbali, na simu zimekuwa zinatumika kwa vitu vingi zaidi, sio kupiga tu simu. Kuna project mbalimbali za mitandao mbalimbali ya simu, kwa mfano kama za vilimo, kwa ajili ya kuelimisha wakulima, kwa ajili ya kuwapa bei za mazao kabla hajafika kwenye masoko. Kwa hiyo teknolojia ina play role kubwa sana kwenye maendeleo. Na vile vile kwenye sekta kwa mfano kama za afya, kuna project nyingi hizi za mobile health ambao information za afya zinatolewa kwa kupitia simu, elimu ya kina mama na watoto inatolewa kupitia simu, na kuna project nyingine nyingi tu za elimu ambazo tuliziona pia miezi michache wakati wa maonyesho ya Wizara ya Elimu pamoja na Teknolojia, kutoa matokeo ya watoto kupitia simu za mikononi, watoto kujifunza kupitia simu za mikononi. Kwa hiyo huwezi ukakwepa teknolojia. Yeah. Lakini teknolojia ina matumizi mengi, watu wanatafuta nafasi za kazi kwa kutumia teknolojia. Kuna teknolojia nyingine zimefika kwenye stage kwamba hata ukipotea unaweza kutumia. Kuna teknolojia kama za Google Map, kama nataka nitoke hapa science saizi niende ofisi fulani posta, sijawahi kufika, naweza nikatumia. Kwa mfano teknolojia ambayo imefanya mambo makubwa sana Tanzania, mojawapo ku create jamii ambayo haitegemei kwenye fedha za kuzishika mkononi. Maanake Tanzania ni katika nchi ambazo zimefanikiwa. Sasa hivi tuna hizi point of sale devices, kwa mfano kama hii ya Max Malipo na Selcom na Paypoint na wengine. Mtu anaweza akalipia umeme, Anaweza akalipia bili zake za maji. Imefika stage sasa hivi unaweza ukalipia mpaka road license yako kwa kupitia mashine kama hizi. Vile vile unaweza ukafanya vitu kama sim banking, kutoa sasa hivi hela katika akaunti yako ya benki kuleta kwenye simu, kutoa kwenye simu kupeleka kwenye akaunti yako ya benki.
Tumeona Zamandani na maelezo kuhusu teknolojia kuweza kutatua matatizo yetu na changamoto zetu tunazozipata. Mama, si umesikia Zamandani? Kitu gani ambacho umekipata cha ziada ambacho kinaweza kikakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine kutumia teknolojia?
Yaani sikusikiliza dada yangu.
Nilikuona, ndio maana nimekuwahi wewe hapa.
Ilikuwa alikuwa nje
Ulikuwa wapi mama? Eh?
Wanawaza kushuka.
Ulikuwa unawaza kushuka?
Eh,
Nimemsikia mama alikuwa anawaza kushuka, lakini kakosa kitu muhimu sana kwenye Zamandani.
eh.
Lakini hata sisi inabidi tumshushe ili tupate kuendelea na mada. Kwa hiyo tumshushe, alafu tutaendelea na mada. Tumeona Zamandani na matumizi ya teknolojia. Sasa kati yetu hapa, nani ambaye amesikiliza kwa makini Zamandani na amepata kitu fulani?
Nimesikia kuhusu teknolojia alivyokuwa anazungumzia jamaa, akasema kwamba teknolojia inasaidia sana hospitali alivyoanza kuhusu swala la afya. Pia akazungumzia kuhusu huduma ya sim banking, kwamba mtu anaweza kuweka simu kwenye benki kutumia simu yako na kutoa hela benki kwenda kwenye simu yako kiteknolojia zaidi. Sio lazima ufunge safari uende benki.
Kwa upande unaweza ukasema kulingana mfano watoto tunaoishi mjini kiasi fulani unasaidia, lakini kwa wale watu wa vijijini bado kidogo, sijui serikali au watu wanaohusika inabidi kidogo waongeze hii teknolojia, sababu vitu vingi mfano vya kielektroniki vinapatikana hapa mjini. Mfano tunavyosema labda maendeleo katika mahospitali, mfano tunaona pengine mama wajawazito wanaweza wakapiga ultrasound, akaja pengine labda mtoto yuko vibaya au ataweza kujifungua kawaida, yaani inakuwa inawasaidia, wanaweza huyu inabidi labda operation kwa kawaida haitawezekana. Lakini sasa vifaa vingine unakuta kijijini hamna.
Mimi zamani nilikozaliwa
Mwaka gani huo mzee?
mimi 58.
Nielezee kidogo, nielezee kidogo. 58.
Okay.
Ehe.
Mwaka niliozaliwa 58 huo nilikuwa siwezi kuongea na ndugu yangu akiwa Kigoma au akiwa Arusha au akiwa Mtwara. Sawa? Mpaka nimtumie barua au nimuone mtu anakwenda kule nimwagize baba umwambie fulani mimi ninaumwa. Lakini sasa hivi teknolojia inafanya vizuri sana. Piga simu, hela unamwagizia, wazazi wako unawasalimia, unawatumia pesa, mambo kama hayo. Unajisikia vizuri katika maisha yako.
Mimi nafikiri kwenye kilimo teknolojia imesaidia katika sehemu nyingi na kubwa sana, kwa sababu mkulima sasa hivi ana mbegu bora anazotumia. Wakulima wengi sasa hivi hawatumii mbegu za zamani. Zamani mtu akivuna mahindi huwa anachukua mahindi anatundika sehemu moto unakoenda, then anachukua ile anaenda kuipanda. Lakini sasa hivi watu wanaangalia kwenye televisions na vyombo vingine vya habari, wanatambua kuna mbegu bora, wanaenda wanachukua, wanatumia katika kilimo.
Shirika la mHealth katika kampeni yake ya Wazazi Nipendeni ikishirikiana na Wizara ya Afya ilianzisha mfumo wa kutoa vimessage. Nani anaifahamu? Kutoa vimessage kwenye simu ambayo ilikuwa inasaidia nini?
kwenye simu, ndio ilikuwa inasaidia sana kuwafikishia watu ujumbe kwa fasta fasta.
No. Kulikuwa inasaidia kuwafikishia wazazi na pia familia zao ujumbe ya jinsi ya kujiandaa hususan wakati mama alipokuwa mjamzito. Sasa wewe kutokana na hii teknolojia ambayo walianzisha hawa mHealth, wewe teknolojia imekusaidia vipi kutatua matatizo yao? Kwa sababu lengo lao ilikuwepo kupunguza vifo vya akina mama ambao wajawazito. Wewe teknolojia imesaidia kupunguza matatizo gani?
Kwa kama kwenda kazini, kama sio magari haya, unakuta sasa watu wanatembea wanaenda posta, lakini tuna save muda kwa sababu watu wamegundua magari, tunapanda magari, wamerahisisha zaidi, wameongeza bodaboda kwa sababu ya foleni. Kwa hizi changamoto za maisha zinatufanya tunakuwa wabunifu zaidi.
Wenzetu wengi wanatumia yale treni za umeme zile za umeme. Highway wanaweza sijui ila ile ya umeme. Ingekuja Tanzania ingetusaidia sana, tusingekaa kwenye foleni kama hivi.
Labda tungemuuliza, umesema nchi za wenzetu, nakuuliza kwa Kiswahili, unanielewa?
Ah, kidogo, kidogo.
Umemsikia alichosema? Did you understand what he said?
No.
Umemsikia what alichosema?
He was talking about the train.
Yaani fire treni,
No.
Sio fire za umeme.
sio fire,
You know treni za umeme?
Is that remember?
ndio.
Yeah, treni, you know treni inasaidiaje huko kwenu Holland?
Yeah. Yeah.
Ulisema unatoka Holland.
In Holland there is an electricity train, yeah, throughout the country.
How does it help?
It is less people buy a car to take the train as a transport, as a way of transport.
Inasaidiaje?
So there's less environmental pollution and stuff, and it's a great way of Moving people instead of the traffic jam.
Sasa
Umesikia? Mama naomba utafsirie alichokuwa anasema.
sasa sio niliwaambia
Anasema hizi treni za umeme zimewasaidia sana huko kwao, kwa sababu watu wanaonunua magari hawa wanakuwa ni wachache. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wanapanda hizi treni. Kwa hiyo inasaidia kupunguza hata pollution, kwa sababu uwepo wa magari mengi unaharibu pia hali ya hewa, moshi, hata mazingira, kwa sababu kama sasa hivi almost sehemu nyingi zinatengeneza scraper hizi. Kwa hiyo ina maana hata uwepo wa maeneo ya mascraper ya nini umepungua. Kwa hiyo uwepo wa hizi treni labda umefanya watu wakaona kuna urahisi wa usafiri. Kwa mtu hata kama ana gari lake anaona hamna haja ya kuwa na gari, na wakati nitafika kazini kwa wakati.
mzee pale nyuma, kwa wewe mwenyewe hapo, ni mambo gani ambayo yanaweza kufanya wewe usiitumie teknolojia ama usiibuni teknolojia ambayo inaweza kutatua matatizo yako au changamoto katika mazingira yako?
Mhm. Ndio. Unajua kuna kujiendekeza. Unaweza kuwa wewe yani wewe umeridhika tu, hutaki kugundua kitu chochote, wewe umekaa tu.
Tatizo wa Tanzania tumeshaathirika vitu vya kukopi na kupesti, hatutaki kutengeneza vya kwetu, kiasi kwamba hata mtoto mdogo, mtoto wako nyumbani wa miaka 2 3, amechukua kifuu cha nazi, amechukua maji, anapika, anambia acha uchafu huo, acha uchafu huo. Sasa pale ndio anajifunza kutokana na mazingira alionayo. Hawezi kwenda kuchukua sufuria akabandika kwenye gesi aanze kupika, haiwezekani.
Na mazingira
Sasa sisi tunataka tuanze kitu kama alivyoanza Marekani, kitu ambacho hakiwezekani, ila kwa level yetu sisi kama sisi tunaweza tukakaa na tukabuni, kama sema tatizo letu sisi wa Tanzania ni wavivu wa kufikiri.
Kwa hiyo elimu ingetolewa kwa watu wote, yaani mara kwa mara jamii ingekuwa rafiki na kutoa elimu kwa watu ili wafahamu ni changamoto zipi na ni kipi ambacho tunapaswa sisi kufanya.
Kwa mfano kuna mtu anakuwa na moyo sana wa kuwa mkulima, lakini hajui afanyaje au aanze vipi. Kwa hiyo atakapopata ushauri na akapewa elimu kutokana na kile kitu anachokipenda, basi yawezekana ikamjenga na teknolojia ikamsaidia yeye kama yeye kuendeleza maisha yake.
Kama mlivyowasikia wajumbe wetu wameongea, wamesema elimu, elimu, elimu. Elimu katika sekta zote inaelekea kwamba sisi Watanzania hapa inabidi tuwe na kizazi ambacho kina quality lakini sio quantity. Tatizo ambalo tunalo sasa hivi ni watu ambao hawana skills kutokana na hiyo hiyo mambo ya teknolojia, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa kitu gani kingine Masai?
Nilikuwa hapo nasikiria naweza kumbuka kitu. Kumbe hii teknolojia tunaweza tukatumia hata kule kwa wafugaji. Tukafuga ng'ombe alafu tukaenda tukarekodi makati mvua inanyesha majani ipo, tukasefu kwenye kompyuta. Tukarekodi tena tukasefu. Majani yakikauka inakuwa kwenye kompyuta, ng'ombe bado inalamba, inakula tu majani. Inakula majani.
Kwa hiyo huo ndio utatuzi wako, suluhu yako kupitia teknolojia.
Yeye ndio teknolojia imekuwa. Zamani nimenunuliwa koti niko darasa ya tatu, ina kofia hapa. Nikuja kugundua ile kofia niko darasa ya sita. Nikaona koti imekuwa mpya. Teknolojia hii inakuwa teknolojia.
Haya Masai, waambie watu wengine ambao wanataka kujibu kutoa hoja nao wafanyeje?
Nilikuwa nataka nisiwaambie kwa sababu wananicheka. Wale wananicheka. Sisemi sasa.
Waambie basi, waambie.
Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako, na kama unataka kujua kesho tutakuwa wapi, utaona hapo ramani yetu tunaweka hapo.
Ni kweli kabisa. Na sasa hivi tupate breki, tukirudi tunaanza na mada yetu ya pili kwa siku ya leo.